Mungu ni wa ajabu sana ukiwa na imani.
This God is so wonderful when you have faith.
Yaani inawezekana ukaomba siku 40 na huna majibu.
It's quite possible for you to pray for 40 days and no answers.
Kwani hujasoma kwa habari ya wale ambao walikuwa wanamwombea Petro atoke gerezani?
Haven't you heard about people who prayed for Peter in prison?
It is possible to labor in prayer without faith. Kwa hiyo hata Mungu akijibu hujui.
And even when God answers, you don't know.
Mtu mwenye imani anatakiwa anasikia neno moja.
A man with faith hear one word.
Jamaa akamwambia Yesu, sema neno.
The man told Jesus, just speak a word.
Ukiona umeingia kwenye ibada likatamkwa neno likakuchoma moyo, likakaa kama pumzi ndani ya tumbo, maanake imani yako imepokea.
In the service, when a word is spoken and it passed to you in your heart, that means your faith has received.
Lakini ukiona umetoka ibadani hapa uko vile vile ulivyoingia, maanake you were present but absent in faith.
But if you get out of the service, you are the same way you came in. Ndio kusema kwamba ulikuwepo lakini kiimani haukuwepo.
I heard it clearly.
Nilisikia waziwazi.
It's not about how long you stay,
Haijalishi kwamba umekaa kwa muda mrefu kiasi gani,
but how sharp you are in faith.
ni namna gani umekuwa sharpened katika imani.
So habari ya nimeomba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
It's not about I've been praying from morning.
It's, oh my God. It's about how sharp you are.
Ni namna gani umekuwa sharp katika kusikia.
Yaani hapo kwenye kitu umekaa ni kama kuna kitu unakingoja. Ni kama kuna neno linatakiwa liseme.
You're in the seat like you are expecting something, like a word has to be spoken.
Wakati wa kwenda kanisani kidini umeisha.
The time to go to church religiously is gone.
Lazima wawe watu ambao wamekaa kama wana njaa, wana ushauku.
There must be people who are expecting.
Ni kama kuna kitu wanataka wakisikie.
They just want that to hear something.
Wamesahau uchovu walionao.
They forget their fatigue.
Wamesahau shida walizonazo.
They forget their problems.
Ni kama kuna jambo wanalingoja.
It's like they're waiting something.
It's not about how long you'll stay.
Sio kwa habari ya kukaa muda mrefu kiasi gani.
Unajua mtu wa dini ukimwambia tunafunga siku 40, anataka hizo 40 ziishe.
A man of religion will tell them for days of fasting.
Hiki ndio kilimkosi mtu anaitwa Daniel.
That one costed one person called Daniel.
Alisema anafunga siku 21.
He said, I fast for 21 days.
Kumbe Mungu ameshamjibu tangu siku ya kwanza.
While God answered right from the first day.
But a man is not sensitive in the spirit.
Lakini huyo hakuweza kujua katika roho. Hakuwa makini katika roho.
Malaika anamwambia tangu siku ya kwanza ulipoomba Bwana alishakujibu.
The angel told from the first day when you prayed, God answered you.
Lakini wakuu wa anga, kwa tafsiri nyingine unatakiwa ujue majibu yako yalishaachiliwa,
But because in the heavens, you must know your answers are released.
lakini you are not sharp enough to sense.
Lakini haujakuwa sharp kiasi kikubwa kuweza kuhisi.
Haya ndio maisha ya Wakristo wengi.
This is the life of many Christians.
I like to be a faith man.
Napenda kuwa mtu wa imani.
Unajua ukishakosa imani wewe ni mtu wa dini tayari.
You know, when you miss faith, you become religious already.
Chap! Unakuwa kama Samueli.
You become like Samuel.
Hakuliacha neno la Bwana lidondoke. Yaani maana yake inawezekana neno la Bwana likawa linaachiliwa, linadondokea hapa, linadondokea huku, linadondokea huku.
It's possible the word of God released is dropping because they leave the word of God to drop.
Kwa nini wanaacha lidondoke? Kuna mambo matatu yanayomfanya Mungu awe rafiki yako.
There are three things which make God to be your friend.
Jambo la kwanza ni utakatifu.
The first is holiness.
Yeyote aliyeamua kuishi maisha matakatifu ni rafiki wa Mungu.
Whoever decides to live the life of holiness is the friend of God.
Lakini ni jambo la hatari mno.
But it's so dangerous.
Jambo la pili ni imani, na la tatu ni utumishi.
The second is the faith. And the third is serving.
Ukikosa chochote kati ya haya matatu, wewe sio rafiki wa Mungu tena.
If you miss any one of these,
If you are genuine holy man
kama hakika yake wewe ni mtu mtakatifu na una imani,
and you don't have faith, madam, you are not holy, because even to have holiness you require faith.
mwanamke sio mtakatifu, kwa sababu hata kuwa na ule utakatifu inahitaji imani.
Kwa nini Biblia inasema hivi?
Why the Bible says,
Roho yangu haitamfurahia mtu mwenye imani ya kusitasita.
my soul doesn't please to a man who is hesitating.
Wewe sio rafiki wa Mungu kama una imani. You know, Abraham was a friend of God because he was a man of faith.
Huyu Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa ni binadamu wa imani.
Mimi ni mtakatifu tu, mtakatifu, lakini huna imani.
I'm just holy, but you lack faith.
Naomba nikutangazie wewe ni adui wa Mungu.
Let me announce to you, you are the enemy of God.
Anasema ukisitasita, roho yangu haina furaha na wewe.
It says, if you state, my soul not pleased by you.
Na hapa ndio watu wengi wamemiss.
And that's why many people have missed it out.
Wanaweza wakaamua kabisa kuwa watakatifu na Mungu akawasaidia.
They can decide to be holy and God can help them.
Na hapo hapo wakaamua kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha na Mungu akawaona.
At the same time, they can continue to serve God joyfully, but they miss what you call faith.
Lakini wakamisi hiki kitu kinaitwa imani. Ukishakosa imani wewe ni mtu wa dini uliyenyooka hivi.
When you miss faith, you are a man of religious. You are stiff like this, a typical religious person.
Watu wenye imani wanajua napoongea sasa hivi tayari kuna mambo Mungu ameshasema hapa ambayo yameshabadilisha maisha yao.
People of faith know that as I'm speaking now, things have happened and their life has been transformed.
It's not about how long you be a believer.
Sio kwa habari ya muda mrefu kiasi gani umekuwa mwamini,
It's all about how sharpened you are in faith.
ni namna gani umekuwa katika imani, umekuwa sharp.
God is always new
Mungu daima ni mpya
for those who have faith.
kwa wale wenye imani.
How he operates, how he heals, how he blesses is always new to those who believe.
Namna gani Mungu hutenda kazi, namna gani Mungu huponya, namna gani Mungu hubariki, daima ni mpya kwa wale wanaoamini.
So there is no any man of faith who is familiar with God.
Hivyo hakuna namna mtu mwenye imani ambaye ana mazoea na Mungu.
There is no man.
Hakuna mtu wa imani.
If you find yourself you are familiar with God, it's a sign there is a linkage in your faith.
Ukijikuta una mazoea na Mungu, ni ishara kwamba kuna kuvuja katika imani yako.
God is new always to men who have faith.
Mungu ni mpya daima kwa watu wenye imani.
Kila saa anamshangaza.
Every time we surprise him.
Kila saa anashangaa.
Every time we surprise him.
Hawezi kuchoka kumwabudu.
He can't get tired to worship him.
Maana akitaka kuchoka, Mungu anamshangaza.
God won't get tired. God surprise them.
Akitaka kukata tamaa, Mungu anamshangaza.
When they get to give up, God surprise them.
Nataka nikwambie neno moja.
I want to tell you one word.
You must have faith
Ni lazima uwe na imani
so you can experience how God is new.
ili kwamba uweze kuona namna gani Mungu ni mpya.
God is always new
Mungu daima ni mpya
to men who have faith.
kwa watu wenye imani.
God is always new.
Mungu daima ni mpya.
They don't worship the same
Hawamwabudu Mungu kwa namna ile ile,
because there is a somehow God is revealing to their lives.
kwa sababu kuna namna fulani ambayo Mungu anajifunua katika maisha yao.
They don't serve him the same.
Hawaimbi kwa namna ile ile.
So there is no any man of faith who can be familiar with God.
Kwa hiyo hakuna mtu wa imani ambaye anaweza kuwa na mazoea na Mungu.
So in heaven, it's through faith they operate.
Hivyo mbinguni ni kwa kutumia imani wanatenda kazi.
When they bow, they believe. When they raise up, God is not the same.
Not heard what I'm saying.
In heaven, they operate by faith.
Mbinguni wanatenda kwa imani.
So when they bow, since creation, even before creation, because God was there even before creation.
Hivyo wanapopiga magoti, kutoka wakati wa uumbaji, hata kabla ya uumbaji Mungu alikuwepo.
So they bow.
Hivyo wanaabudu katika akili zao, wanaamini sio yeye yule yule.
In their mind, they believe he's not the same. So, and they confirm he's not the same.
Hivyo wanathibitisha kwamba Mungu si yule yule.
So it's until you are a man of faith,
Hivyo mpaka utakapokuwa mtu wa imani
you can experience how God is new.
unaweza ukaweza kuonja namna gani Mungu ni mpya.
Woo! There is no man of faith can be familiar with God.
Hakuna mtu wa imani anaweza kuwa na mazoea na Mungu.
Because when he is about to be headed,
Wakati ambapo karibu anataka kukata kichwa,
when now he see God reveal himself,
hapo ndipo unamuona Mungu anajifunua.
ndipo anashangaa,
That is surprised.
kumbe Mungu ni wa ajabu namna hii.
So God is wonderful.
Anakaribia kulala njaa, anashangaa Mungu anafanya njia.
It's almost starving. It's surprised God makes a way.
Kumbe Mungu unatisha namna hii.
So God is like this.
Watoto wanakaribia kufukuzwa kazi, anashangaa, kumbe imekuwa namna hii.
Children are almost to be fired.
Kwa nini?
It's surprised.
Kinachomfanya Mungu afanye sio kwa sababu yuko mbinguni, kwa sababu ana imani ndani yake.
What makes it God do, not because in heaven, but because they have faith in him.
There is no man of faith who can ever be familiar with God.
Hakuna mtu wa imani ambaye anaweza kuwa na mazoea na Mungu.
I always moving with this God.
Ni mara nyingi natembea na Mungu huyu.
And I can assure to you, there is a dimension of God.
Naweza kuhakikishia kuna kiwango cha Mungu.
If you reach that dimension,
Kama ukifikia kiwango hicho,
no man can separate you with him.
hakuna mtu atakutenganisha naye
It's until faith is your lifestyle.
mpaka imani inapokuwa mtindo wako wa maisha.
It's not an emotion inside, your lifestyle.
Sio jambo la hisia, ni mtindo wa maisha.
Abraham, faith was a lifestyle.
Imani ya Abrahamu ilikuwa ni mtindo wa maisha yake.
Mara ngapi unalia wewe mwenyewe nyumbani, unalia hii, Mungu mwenyewe anakushangaa. Nimependa imani huyu ya mama Apostle. Alinisikia nikitangaza hapa akasema, toka nenda katafute kazi.
I like the faith of my... I said, go and search for job.
Umemsikia anasema nikawa naingia kila mahali, nasema hamna kazi hapa.
She said, I went to everywhere saying, ask for job, ask for job.
Hamna kazi. Alafu kuna kiumbe mmoja yuko hapa anasema sijapata kazi, mtu wa Mungu niombee. Hatukuombei mjinga wewe.
And someone say, oh, I don't have job, pray for me. We don't pray for you.
Nakwambia it's not how powerful prayer you receive.
Haijalishi kwamba ni nguvu, ni sala ya nguvu kiasi gani unapokea.
It's how sharp you are
Ni namna gani umekuwa sharp katika imani.
in faith.
Nawahakikishia mimi kuna watu hawajawahi kanyaga hapa kanisani.
I want to assure you, some people have not been here.
Lakini maisha wanaoishi kwa kusikiliza tu, kwa kuona tu, wanabadilika.
But their life by listening, by seeing, they transform.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
It's not about how present you are.
Haimaanishi, ni maana yake ni kwamba haijalishi kwamba uko hapa kiasi gani,
It's how sharp you are in faith.
ni namna gani wewe uko sharp katika imani.
Ikiwa tatizo lako limedumu muda mrefu,
Your problem has been there for a long time.
ni tafsiri ya kwamba na wewe umedumu kudumaa katika imani muda mrefu.
That means you have also been stagnant in faith for a long time.
If you need to provoke God,
Ukitaka kumwamsha Mungu, umwamshe kwa kutumia imani,
provoke him by faith, not emotional faith.
sio imani ya msisimko.
You believe now, tomorrow you are crying.
Unaamini leo, kesho unalia.
That's not faith though.
Hiyo sio imani.
That is msisimuko plus.
That is emotional squared.
We believe even on fire.
Tunaamini hata katika moto.
We see ourselves we are going to fire, but we are still believe there is a way out in fire.
Tunajiona tukiingia katika moto, lakini tunaendelea kuamini kuna namna ya kutoka nje, kutoka kwenye moto.
We believe till to the ocean.
Tunaamini hata baharini.
Yaani kuna watu Mungu alipoonyesha njia inaelekea jangwani wakasema, we Mungu,
Some people, when God showed the road to the wilderness, they said, "Ah, God,
huko jangwani tutaenda mwenyewe.
in the wilderness you go alone.
Mungu nihurumie.
God have mercy on me."
Na Mungu anasema mimi sikuhurumii.
And God said, "I want to have compassion on you.
Nimeelekeza wingu jangwani.
I've directed the cloud to the wilderness."
Sasa Mungu Bwana.
So, oh my God.
Bwana.
Oh my God.
Ngoja nimsikilize Mungu vizuri.
Let me listen carefully.
Hamna cha vizuri, wewe ni mgonjwa.
No, you are sick.
Haya. Wengine wakakubali waingie jangwani.
Some agreed to go to the desert.
Lakini walipofika jangwani wakaanza kumnung'unikia Mungu.
But in the desert, they begin to complain.
Wewe Mungu, kwani umetuleta huku?
Oh God, why brought us here?
Umetuleta kutuangamie?
Oh, you want us to perish?
Mambo gani haya?
What kind of things are these?
Mungu akasema nawaua kwa kuwa hawakuniamini.
God said, I kill you because you lack faith.
So you need to know, if you don't believe God, you die.
Kama humwamini Mungu unakufa.
Kwa mahali mimi nilipofika mpaka sasa, nina uhakika nisipomwamini nakufa.
At the level I've reached now, I'm assured if I don't believe him, I die.
To me, disbelief is already a genuine sin.
Kwangu kutokuamini tayari ni dhambi.
Because I've seen God doing things that my age cannot explain.
Sababu nimemwona Mungu akitenda mambo ambayo umri wangu hauwezi kueleza, elimu yangu haiwezi kuelezea,
My education cannot explain. My family background cannot explain.
familia yangu haiwezi kuelezea, watu wanizunguka hawezi kueleza.
People around me cannot explain. How now? I cannot believe.
Sasa namna gani sasa niache kuamini?
He killed me. There is a sin of disbelief.
Ananiua. Kuna dhambi ya kutokuamini.
Wana wa Israeli waliishia jangwani kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa hawakumwamini Mungu.
The children of Israel, they perished in the wilderness. Why? Because the Bible says they did not believe God.
God can never, never be the same to people who have faith.
Mungu hawezi kuwa yule yule tu kwa watu wenye imani.
If you want to experience God day and night in a new dimension, you must activate your faith.
Ukitaka kumwonja Mungu akiwa mpya katika maisha yako mchana usiku, lazima uamshe imani yako.
It's not about how long you stay.
Haijalishi kwamba umekaa kwa muda mrefu kiasi gani.
It's not about how much you do.
Haijalishi kwamba unafanya kiasi gani.
It's all about how sharp you are in faith.
Ni namna gani tu umekuwa sharp katika imani.